Jamani, karibu Vita.
Eh, mke wangu.
Ah.
Yaani kugonga mlango uteka angalia nini?
Oh, karibu.
Astaghfirullah. Somoya. Muda huu mke wangu ungekuwa angalia darsa hapo, usikiza darsa ungepata angalau faida mbili tatu. Mke wangu. Ha?
Msamehe.
Sasa angalia nini angalia nini uchafu gani unaona utakuangalia ukiteka tu hapo.
Ah,
Saumu haitaki kutekeshwa mke wangu, ungevuta na tasbihi, dhikari. Haya, shika hapa. Nimekuletea nyama hizo na unga na vitu vitu, nitaka unipike matobosha leo na nyama ya kukanga mke wangu. Sawa? Nipikia matobosha na nyama ya kukanga.
sawa.
Hata nitukue kofia hii. Hata nitukue kofia hii mke wangu. Nenda kumsikiza Ustadhi Bahero. So hiyo time mpate na alasiri, nitaswali kisha na dakika kama 15 20 nisikize darasa kidogo.
Sawa. Sasa mmeo.
Sawa mke wangu?
Haya.
Ela usiangalie hizo za kutekesha tekesha.
Natoa, natoa.
Weka darasa hapo ukose kitu kwa Mungu.
Sasa. Mbona nataka niangalaze huyu mwanamume?
God have mercy upon us.
Shika simu haraka. Alo ma. Ndugu yangu nakwambia mama yangu sijui atakwambieje. Mwanaume anakuja hapa, nasema nataka pikiwe matobosha na vinyama. Mimi nilijua yapi matobosha mama jamani, afadhali ningekusikiliza wakati huo ukiniambia njoo jikoni. Sasa fanya hivi, naomba tafadhali mpigie Afsati sasa hivi. Mpigie Afsati hapo mwambie anitengenezee matobosha na nyama za kukaranga.
God have mercy upon us.
Nitalipa mamangu, nitalipa mimi, pesa si kitu kwangu, nitalipa.
Come on.
Na oh, fungua onda uko.
Umesahau fungua Honda. Ah, unataka kulipa nini?
Madera kuswalia mume wangu.
Madera ya kusalia? Kwa nani?
Kuna rafiki yangu sasa 1,000 tu, 1,000.
Mshinga? Ah, tutamba hata nenda msikitini.
Aya sawa. Aya sawa.
Sawa. Fanya haraka haraka unipikie matope.
Napika. Napika. Mama basi harakisha sasa hivi, sio jua la kucha sasa hivi. Matobosha basi atie na tui tui, avipambe pambe. Sawa basi harakisha na hivyo vinyama. Sawa. Sawa.